Muungano oye! Mkombozi oye! Dr. Samia oye! Dr. Samia oye! Mheshimiwa Diwani, mwenyekiti wangu wa wanawake wa kata hii, bila kumsahau bosi wangu wa kata hii wa Chama cha Mapinduzi, waheshimiwa madiwani wote wa viti maalum ambao mpo, bila kumsahau aliyenisindikiza kakaangu Kibona, wananchi wote wa Muungano, mimi ninaomba radhi kwanza kwamba nimekuja siku ambayo sio rafiki, nimekuja muda ambao sio rafiki, lakini naamini lile Mungu alilonikusudia wapo aliowakusudia, na nadhani Mungu amewaleta hapa. Tunayo mambo mengi ya kusema mazuri ambayo serikali ya Chama cha Mapinduzi imeyafanya. Nyinyi wana Mkombozi au wana Muungano mnayafahamu vizuri, lakini niseme tu mimi silo hilo ambalo ninataka kulisema sana. Zaidi ya yote, nimekuja katika sehemu ya kutimiza majukumu yangu ya kuona na kuzichukua changamoto za wananchi, ambapo nimeweza kwenda shule mojawapo ya hapa Muungano Mkombozi, shule ya Mkombozi, wamenisomea taarifa, nimepokea, na niseme tu na haya aliyoniambia Mheshimiwa Diwani ndio yaliyonifanya nije mahali hapa. Lakini kuna mambo ambayo sisi kama wananchi lazima, sisi kama viongozi tuendelee kuwasisitiza kwamba tunaelekea kwenye swala la uchaguzi, na nyinyi kama wananchi ndio wenye uchaguzi wenu ambao mnawajua viongozi wenu zaidi ya sisi tunavyowajua. Niseme tu, ambaye anahisi ana uwezo mzuri wa kugombea yuko huru kugombea ndani ya Chama cha Mapinduzi. Wanawake, Mheshimiwa Rais anatamani kuwaona saizi mnaingia kwenye nafasi kwa kugombea. Na sisi tuwaombe akina baba, hata mke wako ukimwona na uwezo mhamasishe. Hadithi za kuwafanya wanawake kwamba ni chombo cha starehe na ni kwamba ni watu wa kukaa nyumbani kulinda nyumba si sawa. Alipo mwanaume yupo mwanamke, alipo mwanamke yupo, fanye kazi. Na mimi nawahakikishia kama kweli mtawashirikisha wanawake vizuri kwenye maendeleo, maendeleo ya kata yataenda mbali zaidi, kwa sababu kazi wanayofanya wanawake ndani ya familia tunazijua na tunaziona. Kwa mimi kama mbunge wao wa viti maalum, ni kazi yangu kuendelea kuhamasisha wanawake kushiriki kwenye shughuli zote zinazokuwa zinaendelea kwenye kata. Lakini pia niseme nimewaona vijana wengi kwenye kata hii wameondoka, lakini walikuwa wengi. Vijana pia shirikini kwenye shughuli za maendeleo za kata na kwenye nafasi za uongozi zinapotokea shirikini, gombea vijana. Mimi nawachelea kwamba nisiongee maneno mengi, ni kwamba tu kuna fursa nyingi ambazo zipo kwa halmashauri, fursa za mikopo. Ni vizuri kila mwananchi akapambana kukuza uchumi wake, na neno moja ninalotaka niseme ni kwamba hakuna mtu atakuja aseme anaimarisha uchumi wa familia yako kama wewe usipopambana kuhakikisha unainua uchumi wa familia yako. Na kimoja ni kwamba kila mtu akafanye kazi kwa bidii, kila mmoja akafanye kazi kwa nini? Wanasema umebarikiwa mkono ufanyao kazi, umebarikiwa mkono ufanyao nini? Kazi. Na sisi tunaolea watoto tuwalee watoto wawe watu wa kufanya kazi. Tunapolea watoto kilele mama, wanabaki wanakuwa ni walevi tu, ni watu ambao hawataki kufanya kazi, hata kusogeza. Yani unakuta mtoto yumo ndani, hata kusogeza kijiko hawezi. Hatuwezi kuwa wazazi bora. Tunaunda kizazi ambacho baadaye kitakuja kuwa ni msala kwa nini? Kwa taifa. Ninayaongea haya kwa sababu zimeinuka changamoto za kuwa na vijana ambao hawajitumi kabisa, kuwa na vijana ambao hawataki kufanya kazi kabisa. Wao wanawaza besenga. Nikisema besenga naeleweka eh? Mama yake anampiga besenga hadi baba yake. Mgeni akija nyumbani ni mabesenga tu. Mabesenga oye! Jamani, tutengeneze watoto wa kufanya kazi. Kwa kuwa muda niliokuja ni mbaya na sio rafiki, mimi niseme tu niwatakie wakati mwema na Mwenyezi Mungu aendelee kufanya nini? Kuwabariki. Labda kama kutakuwa